Tanzania. Mo Tanzania. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Yeah! E bwana, vile ambavyo tunafanya ni vile ambavyo wewe unavipenda kila siku, alafu kazi inakuwa ni kwako. Vodacom, kazi ni kwako. E bwana, tunaikaribisha familia ya Vodacom kwenye kipindi bora kabisa cha Hivi ni Kweli. Mtu wangu, kama bado hujajiunga na 4G ya ukweli kutoka Vodacom, basi unapitwa na mengi sana. Kwanza unapitwa na mawasiliano yenye ubora wa hali ya juu yasiyokwama kwama. Unajua kuna vile vitu vinakwama kwama, ila ukitumia 4G kutoka Vodacom kazi inakuwa ni kwako. Yaani unaperuzi vitu kibao kwa kutumia Vodacom. Wajanja wote tumehamia Vodacom kwa sababu Vodacom kazi ni kwako.
You know how we do, baby. As we gives what up.
It's the kids, baby.
Niko speedy now, niko speedy now. Vitu viko vi Bwana, mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Asante sana kwa kutune Wasafi TV right now. Ndo pindi lako pendwa kabisa, Hivi ni Kweli kwenye TV yako. Vile nafanya ni vile nafanya kukupa vitu vikubwa vizuri ambavyo vitakufundisha, vitakufurahisha. Ririzio ririzio. Mimi si ndo nembo ya mtaa. Leo unajua nina nini? Let's go. Ukaone kile ambacho kinaenda kutokea. Wasafi Beti, mkwanja kila beti, unavuna mapene, unatumia mapene kwa kutumia Wasafi Beti. Ni rahisi kabisa, bonyeza www.wasafi.co.tz, au sio? Unavuna mapene pale, kuna michezo mingi ya kijanja nini, yani ni kila kitu unakipata kwa kutumia Wasafi Beti, mkwanja kila beti, nembo ya mtaa. Let's go street, niko speedy now, vitu viko vingi, niko speedy now, let's go. Abdi, Abdi Shuzi, Abdi, Abdi Shuzi, mjini Kariakoo, niko speedy now.
Bwana wewe, mimi nishapata mpenzi wangu mpya. Yaani nishapata mtu mpya. Sina shida na wewe sasa. Mabisho wenyewe mna shida. Bwana nimepata unga unga mwana mwenzangu tutaishi vizuri. Ndio, yaani bwana wewe usinisumbue. Sijisikii kuongea na wewe, niache. Wengine mnakuwa kama chizi bwana, sio mpoje. Mambo. Uko poa? Samahani bwana, yaani kuna mtu ananichanganya, simuelewi, ananikera kusema kweli. Ananikera, unajua kwa sababu mtu yaani upo naye kwenye mahusiano, mtu hakujali kwa lolote, kweli unaweza ukamuelewa ukaishi na mtu kama huyo?
Hapana, sasa pia mahusiano, mahusiano ni kusaidiana. Sasa kama mtu unaweza kupata tatizo kidogo kategemea mwenzio atakusaidia, afu matokeo yake asikusaidie, basi bora ukae peke yako, jua kabisa sina mahusiano.
Anasumbua, unajua yaani simuelewi. Sasa mimi naomba nisaidie kitu. Maana ananifuatilia sana, nataka umkomeshe. Yaani umkomeshe, mwambie kwamba sasa hivi mimi mdemu wangu sitaki uwe naye.
Au yeye ndo anategemea kupewa.
Frank, naomba niache.
Upo wapi?
Frank, naomba niache. Sijisikii kuongea na wewe, please.
Unasemaje?
Mimi sijisikii kuongea na wewe, sikutaki. Mtu nishakwambia na mahusiano yangu unakaa unang'ang'ania unataka nini?
Hizo dharau hizo.
Nimeshapata mtu mwingine.
Hizo dharau unajua.
Wewe mimi siwezi kudili na mabisho bwana.
Au sio? Kinyamwezi kabisa ni unasema tu yani.
Ehe. Mimi sikutaki. Ongea na mtu wangu.
Hivi unanichukuliaje?
Kawaida.
Habari bwana. Eh bro,
We nani kwanza? We nani?
za kwako?
Poa.
Wewe mwanangu bwana unachukulia manzi wangu yani kirahisi tu yani simple like that man.
Sasa nikwambie kitu. Unajua mhusika mkuu akishakwambia sikutaki, basi unaangalia mpango mwingine.
Niambie na kusikiliza. Ah,
Si unajua inategemeana, unajua mazingira yanakuaje. Kwa sababu sasa wewe usimlazimishe mtu ambaye alishakwambia hakutaki.
Mtu ananing'ang'ania kaniganda kama nini, sikutaki.
unaongea ni hivyo kama nani yani? Yaani wewe kama nani?
Mimi kwanza naongea kama mwanaume mwenzako.
Eh, wewe kama nani?
Alafu pili naongea mimi ndio sasa hivi niko na huyu mwanamke.
Ah,
Ndio.
wa bro namsikia huyu jamaa anavyonijibu mwanangu. Yaani ananijibu ni kirahisi, anatoka na manzi wangu hapa ananijibu ni kirahisi.
Sasa sio kirahisi, umesikia? Yaani wewe ulitaka hata nikujibu kiwaziri sawa, nitakujibu hivyo hivyo, lakini ukweli ndio huo.
Wa wewe kwamba
Kwamba mimi ndio natoka naye sasa hivi. Na mtu aishakutamkia kwamba hakutaki. Au jamaa unategemea kupewa?
ah,
Nakuuliza swali.
sikiliza.
Au unategemea kupewa nini?
Acha dharau mzee, acha dharau. Unajua dharau ni mbaya mwanangu.
Okay, wewe unatakaje? Kwani wewe unatakaje?
Kwani nyie mnatakaje?
Fresh vyovyote njoo, mimi nipo na mtu wangu, kama unaweza njoo.
Kwani yeye mwenyewe yuko wapi?
Si yuko wapi? Najua mimi na matatizo yake. Hatukai mbali, unakaa tu hapo mbele. Sasa anasumbua, yani ananikera in short. Nimekelekwa naye.
Hapa hapa.
Hivi unapenda shari?
Ngapi unanidai?
Frank. Wewe.
Wewe usitaki kuongea na mimi, mimi sijakufuata wewe.
Wewe unapenda sana shari, shamuona.
Oa mwanangu, afu mwamba mwambale akiwepo le akija bro pale mtamshtua basi mwambie nipo hapa mimi. Na baridi. Kwa hiyo no mwanangu wewe unanijibu mimi hivyo mwanangu?
Wewe unapenda shari.
Sio napenda shari. Yes kaongea.
Bro, njoo kaa hapa kwanza tuongee.
Nikae na nakaa naongea nini kaka?
Mimi
Nakusikia. Yaani mwanangu huwezi kanijibu kama vile.
hamna, ngoja nikwambie kitu. Nakwambia kitu bro.
Nakusikiliza.
Yaani katika mazingira ya kawaida. Kwanza toka kwa barabara njoo.
Hapa hapa mimi nakaa nakusikiliza.
Umesikia bro?
Nakusikiliza.
Yaani mimi nimefikiria vitu vingi sana.
Umefikiria nini? Ya kwamba mwanamke wangu mimi unatoka naye wewe, anakutaka wewe, mimi unanijibu dry. Wewe nisubiri, yaani wewe ukinifuata nitakuchenchia hutoamini.
Subiri.
Hebu niambie.
Kwani issue ikoje?
Kama hivyo nilivyopiga simu.
Kwa sababu mimi huyu mtu mimi amekuja amenikuta mimi nimekaa. Umeelewa?
Nakusikiliza.
Alikuta nimekaa hapo bana, akakuja akakuta mimi nakuja naongea na simu. Sasa katika kuongea na simu akaniambia bana, mtu mimi sikutaki kwa sababu mimi mazingira yangu na simu nishapata nini? Nishapata mtu mwingine. Umeelewa? Sasa akaniambia bana, kaka, naomba unipishe huyo nini? Huyo mtu. Kiukweli kwa kuniangalia mazingira yangu naweza kawa na mtu.
Eh?
Kwa kuniangalia mazingira yangu naweza kawa na mwanamke.
Mimi sijui kwa sababu wewe ulivyonipigia simu yani kama mpo pamoja yani.
Hapana, hapana. Simjui yeye anijui.
Mbona sasa ametamba? Alafu mwanangu kabisa umenijibu yani kwamba ni wewe niambie ukweli, mimi mwanaume unajua.
Yaani hapana, unajua kivipi? Wewe ni kweli na mimi naye wewe naye ni mwanaume na mimi ni mwanaume.
Ndio.
Yaani kama hapana, sitoki naye.
Unatoka nayo utoke nayo mwana.
Kama unamjali unamthamini.
Achana naye, usimsikize. Huyu ni muongo muongo. Nishamvumilia sana. Vitu vingi namvumilia lakini wapi? Mimi simtaki tena. Twende tukaendelee na maisha yetu. Achana naye.
Bro, hebu ongea na huyo mwanamke kwanza.
Hapana.
Twende tukaendelee na maisha yetu.
Sikiliza ngoja nikwambie kitu.
Kwani unanipenda mimi unipendi?
Naam.
Unanipenda unipendi?
Sasa unaniletea.
Unanipenda unipendi?
Bro, naomba tuongee. Mimi na wewe ni mwanaume.
Hebu nisubiri kwanza hapo.
Naomba tuongee. Wewe bro, kweli utoke na huyo mwanamke? Niambie ukweli. Mimi na wewe mwanaume unajua.
Haki ya Mungu. Nakwambia ukweli, mimi mamangu dini yangu Kristo hata nivuke barabara.
Apia. Wallahi.
Haki ya Mungu kabisa. Hata simjui na yeye anijui.
Apia mwanangu.
Mamangu mzazi kabisa, dini yangu Kristo. Hivi kwa mazingira yangu mimi labda naweza kutoka na yule mwanamke. Kwa mazingira yangu mimi nilikuwa nimekaa tu hapo.
Ni mbaya?
Mazingira yangu nilionayo
Huyo ni mbaya, sio mzuri.
ni mzuri kwa mazingira yangu mimi nilionayo. Mazingira yangu vitu vitu tofauti. Unajua hata wanawake wana hiyo sio type yangu mimi.
Eh bro.
Mimi una kipengele hapa kakaangu. Huyu mwanamke ambao mimi nilikuwa nakwambia analeta leta mieyusho sasa hivi. Si nimemkuta kwa mchizi mwingine sasa hivi hapa. Huyu mchizi ameongea naye afu sasa hivi ananipanga ananiambia sio mwanamke wake. Hebu msikize bro.
Habari vipi bwana? Safi kwema?
So kwema, sasa kwa nini mwanamke mwenzako wewe unasema mwanamke wako? Afu mimi mdogo wangu kabisa, kwa nini mwanamke wako unafanya kwako?
Ah, sijamfanya wa kwangu isipokuwa sikiliza, issue iko hivi. Huyu mtu sasa bro, unajua unasikia?
Sio issue iko hivi. Eh.
Huyu dada kaja kapita kanikuta mimi nimekaa hapa pembeni ya barabara hapa.
Ehe.
Wakati anaongea na simu. Ikabidi na mimi akakaa kwa karibu na mimi. Baada ya kuongea na simu akaja akakata simu. Baadaye aliponipigia simu akasema kwamba eti mimi nijidai mimi ni mume wake, mimi ni mtu wake. Umeelewa bwana?
Basi wewe kwa nini ulikubali? Wewe kwa nini ulikubali mwanamke wa mtu kujifanya ni mwanamke wako? Kwa nini ulikubali?
Naam?
Kwa nini ulikubali kujifanya mwanamke wa mtu ukajifanya ni mwanamke wako?
Ya, sasa ni mwanamke jinsi alivyokuwa anaomba kwamba bwana da.
Wewe boda boda, wewe boda boda. Ngoja poa, wewe boda boda. Twendeni James msiwe na Juma. Twendeni.
Sasa dada, mbona unaniletea matatizo?
Usije sasa sikia. Usije na Juma, Juma ni mkorofi atazingua.
Yaani unakuja kuniletea matatizo mimi.
Usije na Juma.
Hata wakati mke wa mtu.
Huyu nishakwambia achana naye, tuendelee na maisha yetu.
Usije na Juma, mwache Juma mieyusho, Juma anaweza kaleta vurugu hapa afu.
Achana naye. Wewe unamuogopa kwani?
Yaani rafiki yangu dada, nimekuja unaniomba msaada afu unaanza kuniletea matatizo kweli?
Umenielewa?
Matatizo gani?
Ngoja niambie jina na Matikila, nakuja na Matikila.
Kwani anataka kufanya nini?
Matikila ana noma, najua Matikila ana mbambamba, nakuja naye straight hapo.
Wewe sikiliza basi
Hapo hapo Kifuruseni, Kifuruseni. Poa, poa, lete bora, lete bora.
Dada, najua unanitia kwenye matatizo. Ilikuwa tarehe ngapi? Nimekata tiketi tarehe Samuel.
Doto Salumu tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022.
Nimesafiri tarehe 20 ngapi?
Umesafiri tarehe 25 mwezi wa 5 kuja Dar.
Natoka wapi hapa?
Unatokea ni wapi hapo panaitwa Musoma, Dar es Salaam.
Musoma. Tukuja wapi? Yaani hapo nimefikia kwa ndugu tu yuko hapo.
Huyu kwa nini hataki
Sasa imagine, afu mambo yanakuwa kama haya.
Hivi dada, kama unataka kuniletea matatizo, mimi mwenyewe sina maisha mwanangu. Yaani sina maisha. Yaani umeniomba kitu kama msaada nikusaidie.
Afu ndo tabia yake. Kwa hiyo kumbe wewe alikwambia uniambie mimi tu kwamba uko na mimi ili tu.
Basi alafu tena wewe unakuja kuniletea matatizo dadangu. Mimi maisha yangu yenyewe ni ya kuunga. Tena ni ya kuunga mno. Dadangu, mimi nilikuwa na matatizo mengi sana, mengi mno.
Hamna. Huyu mkorofi tu bwana.
Matatizo gani haya?
Huyu mimi simtaki, wala sitaki kuwa naye. Wewe endelea kumkazia, jitahidi mkazie, mwambie mimi nina hela tutaishi vizuri. Wewe achana naye. Huyu ananitumia, anatumia tu hela zangu. Kwa hiyo jitahidi mkazie. Ana chochote ni muoga pole pole, ni muoga vibaya mno. Kwa hiyo mkazie, mwanaume Msoma mshindi. Mfanye hivyo Doto, mkazie. Mimi nakuamini, mkazie na wewe fresh. Mimi tutaishi, achana naye.
Ambacho sipendi ni dharau mwanamke kuniletea. Sidhani kama unapenda mwanamke akuletee dharau.
Doto nisikilize na mimi.
Hapana, kwa sisi tena.
Unapenda respect, unajua. Yaani hata kama hapo mwanamke angekuwa ananiheshimu mimi, nilipokuja hapa asingekuwa anaongea hivyo mimi mbele yangu.
Doto. Bwana wewe niache.
Najua bro, mambo ambayo yamekutokea wewe na mimi na vipo siku atakutokea.
Ni kweli mwanangu. Sasa kama hivi yeye alitakiwa akifika hapo atulie, lakini yeye ndo anaongea sana ajifanya.
Doto, njoo nisikilize na mimi.
Acha dharau.
Doto, njoo nisikilize na mimi. Nisikie.
Bro, samani. Hivi samani, wewe unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Huyu anaitwa Frank, achana naye.
Ah, Frank. Yaani kweli nimeamini dunia unaweza kuamka salama, ukaamka mzima afya njema.
Kweli.
Muda si mrefu ukaitwa marehemu.
Ni kweli kabisa.
Kwambia.
Ishamalizana nayo kausha, mimi nitakuja kukusimulia tu.
Fanya hivyo mimi nilivyokuambia, achana naye. Huyo ni muoga tu, hizo biti tu anataka kunitishia.
Kwa sababu
Huyo ananitumia. Yaani anataka kutumia hela zangu. Yaani wewe fanya hivyo mimi nilivyokuambia, jitahidi. Wanaume Msoma mshindi, wewe unashindaje wewe mtu ya mtoto?
hapana, kwa sababu kuna matatizo nimepitia dadangu. Yaani kuna vitu vingi yani hapa.
Wewe mkazie, niamini mimi, wewe mkazie. Fanya hivyo. Yes, kasha cancel watu wake hawaji. Wewe mkazie. Si watu wake au watu wake hawaji, hawezi kufanya chochote.
Bro, maisha tulionayo tupo kwenye mambo mengi, mengi sana ya kuendeleza familia na kuendeleza mambo mengine.
Mimi nimekuelewa.
Kama mtu aishafikia hatua kukuambia eti mimi sikutaki, hakutaki, unataka kuniweka mimi matatizoni, Mungu atuepushe sana.
Sana. Sema mwanangu mtoto mzuri lakini
Ni mzuri ndio, kwa mazingira yangu mimi siwezi kuwa naye.
mama roho inaniuma mimi. Unaelewa.
Wewe muangalie tu, fanya kama unamchungulia. Muangalie chini mpaka juu. Wewe umuonaje mwanangu?
Mtoto ni mkali.
Basi tupatanishe basi. Wewe fanya juhudi yako tupatane, turudi home tukiwa salama. Naomba.
Hebu tuliza moyo. Frank bado anakupenda. Hebu mpe nafasi ya mwisho.
Haya basi.
Vero, kwani kwenye mahusiano yako unakosa furaha?
Sasa unalia, unalia tena.
Napata.
Unakosa furaha kweli?
Napata.
Sasa unapata furaha. Na furaha hiyo inawezekana unapata furaha, faraja ya moyo wako akawa Frank. Na Frank faraja ya moyo wake ikawa Vero. Hebu
Wewe mwanangu Doto, mimi nakukubali sana Doto.
mpe nafasi ya mwisho.
Sawa.
Doto ni mtu mzuri sana Doto.
Nitakiwa mimi yani hapa ningekuwa niko kwenye matatizo.
Sawa.
Doto, Mungu akubariki sana Doto.
Hebu mshike mwenzio mkono.
Mungu akuweke, akupe maisha marefu Doto.
Hebu mshike mkono.
Doto.
Bwana Frank. Sikujui bro.
Nakubali Doto.
Nawatakia maisha mema. Mimi lengo tu niwatakia tu maisha mema, muwe na upendo.
Da. Doto umerudisha penzi Doto. Doto amerudisha penzi Doto.
Vero, naamini mahusiano yenu.
Doto. Doto amerudisha penzi jamani.
Umesikia?
Doto, Mungu akupe nini Doto? Wewe Doto wewe.
Sawa. Asante.
Maisha mema.
Haya, shukrani.
Haya. Haya. Bana Frank.
Doto umerudisha amani ya moyo mwanangu Doto. Da. Unyama ni mwingi Doto. Da.
Bana msalimie sana bro bana. Mwambie bana mimi sikuwa na nia.
Wewe una nia mbaya bwana Doto.
Umesikia? Naam.
Utakunywa hata maji mwanangu.
Asante, nashukuru sana bro.
Hii hapo tuongezea hata kwenye maji Doto.
Bana bro, ubarikiwe sana.
Doto, Mungu akubariki Doto.
Amina bana.
Doto. Doto umerudisha penzi Doto.
Tuko pamoja.
Sema nini Doto? Doto.
Naam.
Asema Doto una moyo sana Doto. Unajua Doto una moyo sana. Mimi si ninaonekanaga kwenye TV, Wasafi TV.
Bana. Mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Kwema kweli.
Mimi naitwa Motown Sanya mwanangu.
Mambo wanasemaje?
Mambo anaenda Doto.
Bana.
Aha. Safi. Niko poa. Nafanya nini? Nipo na mtu nimekaa. Boyfriend wangu. Niko na boyfriend wangu, unataka nini? Niko na boyfriend wangu, unataka nini? Sio na dharau, nimekwambia sikutaki. Sasa unahangaika nini? Kinachokuhangaisha wewe nini? Mtu sikuhitaji kwenye maisha yangu, unahangaika, unang'ang'ania, unataka nini? Kaka, samani. Naomba nisaidie kitu. Kuna mtu ananisumbua afu mimi yaani sitaki, nataka nimkomeshe. Yaani ni boyfriend wangu alikuwa, yani ni mtu wangu alikuwaga. Sasa ananisumbua, yani ananiletea vitu pigo ambazo mimi sizielewi. Simtaki, nishaambia tuachane lakini haelewi. Nachotaka tufanye, nataka akipiga simu hapa sasa hivi, nakupa unaongea naye unaambia mimi nina mtu wangu. Wewe ni mtu wangu.
Hapa nikishaongea nimwambiaje?
Yaani wewe kitendo cha kuongea naye tunaambia kwamba mimi huyu demu ni wa kwangu sasa hivi. Achana naye. Fresh.
Sawa.
Shika ongea naye.
Wanapiga simu ili weje sasa?
Anasemaje?
Unasikia? Nisikilize kwanza nakwambia. Wewe kwanza leo ya namba ifute. Futa hiyo namba, tumeelewana?
Mwambie asinisumbue.
Usimsumbue kabisa, sitaki kabisa. Alafu hapa mimi ni mtu wangu ujue. Sasa wewe si amepita, mimi ndo nishakwambia. Kwani mwenyewe ndo kakwambia hivyo hataki tena. Kwa hiyo utalazimisha vipi wakati mwenyewe kashakwambia? Kwa hiyo angalia sasa, nimechukua mimi simu sasa ni kama mtu wake. Kwa hiyo unajisikiaje mpaka unaongea na mimi alafu ndo nakwambia hivyo ufute namba? Anakata simu.
Kwani si uelewi? Mbona uelewi? Usichoelewa nini? Nimekwambia sikutaki. Na huyu ndio mtu wangu, nimeshaamua na kuwa na huyu, sikuhitaji jamani.
Na namba yake nipe kwanza, afu nitakucheki kwa simu yangu baadaye.
Kwani wewe unatakaje? Unataka nini? Kama unajiweza njoo. Kama una bwana wewe, kama unajiweza njoo. Wewe si mwanaume kweli, njoo.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Sijui hata mwenyewe kwa yaani anasumbua. Unajua ni muda mrefu ananisumbua, simuelewi. Yaani usimuogope.
Ndio.
Unamkazia ile ile, yaani hakuna kumuogopa. Sababu mimi nishamwambia simtaki. Ananing'ang'ania wa nini? Kwani mtu mapenzi mtu analazimishwa jamani?
Hajielewi.
Hajielewi.
Labda.
Itakuwa kweli. Mimi naona yaani kudate na watu hawa.
Nasema hivi nitamalizana naye vizuri tu, nitamchamba.
Nini tena? Ah, huku saloni. Hivi wewe unapenda sana vita?
Nini?
Wewe unapenda sana vita?
Bro, umemwona?
Umeona?
Huyu hapa. Ndo anajibu mimi vile kwamba oh, wewe mwanamke wako, huyu mwanamke wangu mimi eti kashakwambia hakutaki na mimi ndo bwana wake yeye huyu hapa. Mwanangu wewe unaweza nijibu mimi hivyo mwanangu?
Hivi
Kwani umenijibuje pale? Ongea mbele ya bro huyu hapa. Bro njoo. Ongea vile ulivyokuwa unanijibu.
Yaani
Kwani ulikuwa unaongea na nani? Hebu muulize, wewe ulikuwa unaongea na nani? Sikuwa unaongea na mimi? Muulize.
wewe mimi nimekwambia mtu sikutaki, unang'ang'ania nini?
amsogea hapo.
Usitaki kumuonea mtoto wa watu.
Njoo hapa.
Nimekwambia sikutaki.
Wapi nasogea? Njoo hapa, unanisogeza mbali hivyo.
Mtu
Wasikia sasa.
Niambie.
simtaki, anang'ang'ania nini tena?
Mimi nimetoka zangu hivi, au sio? Nimetega hapa na dude langu.
Mama, mimi nimefika hapa sijachelewa.
Nasubiri wanafunzi hapa, nauzia ice cream. Mara dada anaongea na simu.
Hapa mlango hivi kama mimi nimechelewa mama.
Halo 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 halo, unaona?
Mimi sijachelewa hapa, wanafunzi wote wametoka, mimi namsubiri, wanasema wengine wako chini huko.
Mabishana bishana, yeye akaja hapo akaniomba. Akaniambia kaka, samahani, mimi nina mtu wangu, nilikuwa na mtu wangu, unanielewa?
Nimeshakuja, niko na gari, niko na dereva.
Lakini wewe mtu nimeachana naye.
Wanatoka ndio hawajamaliza kutoka.
Sawa? Ila sasa yeye ananipigia simu, analazimisha kwa sasa naomba unisaidie, unaona?
Mimi ndo nasubiri hapa, nishakuja na gari hapa.
Mwambie hivi hivi hivi, unaona? Kwa mimi kwa sijui chochote.
Wanasema washatoka wanatembea nasikia
Asa wewe utaongeaje na mtu hivyo? Yani mimi unanijibu na umechukua na namba yangu yani.
Ehe, unaona? Kwa sasa yeye ananiambia ongea hivyo.
Wewe si umemwambia kupe na namba yangu?
Unaona? Ananiambia hivi hivi, kwa mimi mawazo yangu mimi nifanye ile jambo, mimi niongee naye, mimi niondoke zangu. Simjui huyo, mimi niondoke zangu, unaona?
Umjui wakati una mahusiano naye mwanangu?
Anaongea tu kama anamaliza naye nini?
Subiri.
Anaongea.
Ehe.
Kwani wewe mbona una matatizo?
Na matatizo gani?
Kwa nini so ni zibu huyu kakukosea nini?
Alafu usiongee nitakuzibua makofi sasa hivi.
Amekukosea
Huyu
Unanijua?
nini?
ameitwa anaelekezwa, kwani kaka kakosea huyo? Si anamuelekeza.
Ngoja bro, wewe vunga. Nakusikiliza mwanangu. Maana mimi ninajijua mimi.
Kwa ndio hivyo.
Unanijua bro.
Unasikia?
Unanijua.
Yaani kwa kweli nakwambia. Wewe kwa kweli mimi nimetega tu hapo na mambo yangu.
Wewe huyu bwanangu sio bwanangu.
Mtu wangu.
Mbona unanichanganya bro?
Mimi mtu wangu, yaani bora niwe na maskini mwenzangu. Sababu unaninyanyasa kinoma. Kwa sababu yaani unanitesa.
Bro.
Sasa sogea pembeni.
Nisiwe mnafiki. Sio msogee pembeni.
Ngoja kwanza.
Mimi simjui, mimi muuza ice cream nimetega hapo na wasubiri wanafunzi. Sasa yeye kwa kunilazimisha kwa chini kwa kama wewe unamsumbua sijui kufanyaje, unaona? Ananiambia sema hivi hivi ili mradi huyu mtu mimi asinisumbue, unaona? Kwa mimi ikabidi niongee vile ili mradi.
Yaani kwa nini useme kama vile yani kwamba mwanangu yani wewe ashakwambia tena nachukua namba yako unataka kunipigia mimi wewe mwanangu mimi napambana bro.
Sasa unasikia brother, sikiliza. Mimi sawa nimekosa, unaona? Naomba nisamehe, lakini kusema kweli kwa kumwogopa Mungu, dada huyo dada amesimjua.
Kweli.
Mimi ni kia Mungu na mtume na Mungu
Chora msalaba buruka eh. Yaani siamini unachokisema. Kama ni kweli.
kia Mungu na hapa kabisa. Dada huyo simjui.
Bro, mimi naweza nikazingua na unanijua mimi nilivyo.
Watoto wametazesha au vipi?
Unanijua mimi.
Oa, sasa mbona unaondoka naye kama hivyo?
Oa bro, usije ukaondoka sijamalizana na wewe. Mimi
Ona wewe. Oa wewe.
Mkazie.
Oa wewe.
Tatizo unajua nini?
Njoo basi tuongee.
Hapo sasa mimi nimechukua vitu vya watu, usije karibu vitu vya watu afu baadaye ikawa shida, umeelewa?
gari hiyo.
Ndio maana
Hawezi, wewe niamini mimi hata akiharibu hivyo vitu mimi nalipa.
Njoo tuongee mwanetu wewe.
ndio.
Mimi hata akiharibu hivyo vitu nalipa. We kaza, mkazie ile ile. Wewe unamuogopa nini mwanamume mwenzio?
Namba umetuma?
Mimi namba nimetuma lakini mkazie, yani wewe anatakiwa live hapa, mimi simtaki. Ni mateso kuishi na huyo kijana. Nateseka kusema kweli. Kwa hiyo wewe mkazie ile ile. Sawa.
Usimuogope. Wewe mkazie hivyo vitu vya watu mimi kulipa kwani shilingi ngapi hilo? Kwani hakuna ajali zinatokea? Mimi nakulipa hilo, wewe mkazie.
Wa sema sikia bwana, unajua sisi tunachelewa.
Wa mnaongea nini kwani?
Kwani wewe Samu unataka nini?
Unajua sisi tunachelewa, ujue msichukulie poa. Sisi tunachelewa ujue mpaka dakika hii hapo.
Wa kwani wewe njoo. Yeye anakuambia nini kwani?
Oa mjoka nzonge sisi tuondoke, tuna kazi zetu ujue, sisi tuko kazini ujue.
Kaongea naye. Wewe ongea naye, mkazie.
Oa sikia sasa.
Kaongea naye.
Njoo tuongee.
Yeye anakuambia nini? Hebu mwachie basi.
Tuongee. Oa njoo tuongee.
Njoo kwanza. Anakuambia nini?
Blaza huko mnapelekana wapi? Njoo huku.
Hapa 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 niambie alichokuambia. Amekwambia nini ule demu?
Sema ujue sisi tuko kazini afu mpaka dakika hii hapa sasa tuelewane.
Shirikiano si kufanyaje?
Subiri.
Shirikiano mradi yeye ajue kwamba yaani wewe uamini kama mfano mtu wangu, lakini kiukweli mimi
Haumjui kabisa. Kweli mwanangu? Kwa hiyo njoo kwanza. Sija.
Oa ngoja.
Ukikimbia sasa mimi naona ni hasira.
Sema ngoja ujue, umesikia?
Njoo kwanza.
Wewe unaongea na
Njoo. Niambie ukweli. Mbona kama
sema unataka
Usikimbie, unaona bwana
unakimbia?
matatizo.
boda boda, wewe.
Unataka matatizo.
Mbona kama unanikimbia?
Unataka matatizo. Wewe tulia, usilete mapepo. Wewe unachukua unaongea na mke wa mtu afuta chukulia poa, atakupiga na elementi si ujue.
Mwache, mwache.
Sawa.
Wewe.
Sawa.
Sasa mimi nimekukosea nini?
Wewe ndio mwenye maamuzi.
Wewe ujue mke wa mtu suma. Usichukulie masiara hata kama kisa dada yako. Usichukulie poa kabisa mwanangu, mimi nakuelekeza.
Mwelekeze.
Haina sijui cha wanasema kwa
Mwelekeze tu. Chochote kuhusu sisi. Anacheka, anacheka. Eh, kafurahi. Njoo bwana. Njoo bwana. Njoo bwana.
gata lamba basi.
Pole bwana.
Njoo bwana, hela lamba.
Gata.
Wewe mpe lamba
Wewe njoo kwanza
Njoo.
kwanza, mpe lamba, mpe
gata lamba mwanangu.
Pole.
lamba, mpe lamba, mpe lamba.
Sisi kwa mnashoot bwana.
Mpe lamba bwana.
Hii kipindi cha hivi ni kweli.
Yeah! Bwana vile ambavyo tunafanya ni vile ambavyo wewe unavipenda kila siku, alafu kazi inakuwa ni kwako. Vodacom, kazi ni kwako. Bwana, tunaikaribisha familia ya Vodacom kwenye kipindi bora kabisa cha Hivi ni Kweli. Mtu wangu, kama bado hujajiunga na 4G ya ukweli kutoka Vodacom, basi unapitwa na mengi sana. Kwanza unapitwa na mawasiliano yenye ubora wa hali ya juu yasiyokwama kwama. Unajua kuna vile vitu vinakwama kwama, ila ukitumia 4G kutoka Vodacom kazi inakuwa ni kwako. Yaani unaperuzi vitu kibao kwa kutumia Vodacom. Wajanja wote tumehamia Vodacom kwa sababu Vodacom kazi ni kwako. Bwana, unajua kama umecheki hii show kuanzia mwanzo hadi hapa ambapo mimi nimefikia kwa siku ya leo, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Achana na kucheka tu, achana na kuenjoy, lakini sio tu mtu anakufuata from nowhere, imagine, alafu anakuambia bibi amegombana labda na mtu wake, mume wake, au sio bwana? Alafu akakwambia naomba uongee naye umwambie wewe ujifanye kama mwanaume wangu. Bro, usifanye hiko kitu. Usimwamini mtu kwa sababu hujui anayekuja anakuja kwa hasira gani, ukoje na nini na nini. So leo ndo tulichokifanya hiki. Tunakukumbusha kwamba tunakuchekesha, lakini tunakupa elimu kubwa sana. Epuka hizo michongo. Mtu anakufuata eti oh, sijui nimegoma, achana naye, endelea na mishe zako. Nembo mtaa ririzio ririzio. Hapo ndipo ambapo mimi nilianzia na vile ambavyo nafanya ndo vile ambavyo mimi namaliza. Vile vile ndo vile ambavyo wewe utaendelea kuona vitu vizuri kwa kutumia Wasafi Betting, au sio? Mkwanja kila beti. Vile vile wanangu ambao wako nyuma kamera, anaitwa Chuma TZ Baba Nahi Migo Migo wa, anaitwa Chobi Dar es Salaam, alafu kuna Jako, alafu niko na Jaru. Bwana, Wasafi Beti, mkwanja kila beti. Tukutane tena next time. Abdi Shoes, miguu mikali kutoka mjini Kariakoo, unapata viatu OG original kabisa. Punguza kuvaa midosho, nenda kwa Abdi Shoes, mwambie Mo Town Sanya kaniambia nije hapa nichukue viatu OG mjini Kariakoo Msimbazi pale. Mcheki Instagram anatumia abdi_shoes. Vile ambavyo unafanya ndo vile ambavyo utavaa viatu vikali kutoka kwa Abdi Shoes. Nembo ya mtaa. Never lose. Mdau kama mdau. Oya DJ Ali, tupe ngoma moja hapo. Mo Town Sanya. Mo Town Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.